Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, falfakhru bil abai wal ajdadi, jambo hili la kufanya kibri kwa kupitia baba zetu na babu zetu, wal qabaili wal alwani, na tukafanya kibri kwa kupitia kabila zetu na rangi zetu, maujudu fina, hili jambo lipo katika dini yetu. Yaani mtu kuona kabila yake ni bora kuliko kabila ya mtu mwingine, hili jambo lipo katika Uislamu. Mtu kuona rangi yake ni bora kuliko rangi ya mtu mwingine, hili ni jambo lipo katika Uislamu. Mtu kukaa kusema mimi ukoo wangu, mimi kabila langu, yani ni bora kuliko kabila la watu wengine, hili jambo lipo katika Uislamu. Hata nasila fi baadhi alhalati ila alkhusumati walnizai, jambo hili linatupelekea wakati mwingine kufikia kupigana na kugombana kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya rangi, kutokamana na mababa zetu na mababu zetu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, msikilize Mtume amesema, Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man iddaa da'wa aljahiliyati, yoyote ambaye ataita mwito wa kijahilia, atakuwa analingania ulinganizi wa kijahilia. Yani mfano akasema mimi ni kabila fulani, mimi ni ukoo fulani, mimi natoka kwenye ukoo wa mtu fulani, yani anajifakhiri kwa kupitia hilo jina analojiitia. Kama mfano jamii ambayo inatuzunguka ni Wagare, Waborana na kuendelea, mtu akasema mimi ni Mgare, mimi ni Mborana. Yani unaita mwito wa kijahilia, unaona uborana wako na ugare wako ni bora kuliko makabila mengine, ikapelekea wale wasiokuwa Waborana, wale wasiokuwa Wagare kuwaita majina ya kijahilia. Kama mfano leo wamkuta Muislamu anamuita Muislamu mwenzake asiyekuwa Mgare ama Mborana Gurale. Ukimuuliza nini maana ya Gurale, anapindisha maneno, lakini Gurale maana yake ni yule asiyekuwa Muislamu. Heri ukweli unaouma ambao utakupa faida uende peponi kuliko uongo unaokufurahisha ambao utakupeleka motoni. Leo unamuita Muislamu mwenzako Gurale, wallahi anta finnar, motoni. Sio mimi, ni Mtume atakayesema hapa. Jiulize, Gurale inamaanisha nini? Mgare anamuita Mborana Gurale, mimi sifichi shekhe. Na Mborana anamuita yule ambaye kwamba asiyekuwa Mborana Gurale. Leo imefikia mahali mpaka mtu anataka kujua msikiti wa mtu fulani, anaambiwa kama unataka msikiti wa Magurale uko sehemu fulani. Sikiliza maneno, wewe ambaye ukabila uliojaa hapa, wewe ambaye ukoo wako umejaa katika moyo wako, unasema mimi nitalia na Ugare, nitalia na Uborana, nitakufa nao. Sikiliza Mtume anakuambia nini? Man iddaa da'wa aljahiliya, yule ambaye atalingania mwito wa kijahilia, ulinganizi wa kijahilia, fa innahu min jutha jahannama, hakika ya mtu huyo ni miongoni mwa wale watakaoingia kwenye moto wa Jahannam kwa kutambaa kwa magoti. Faqala rajulun ya Rasulullah, mtu mmoja akasema, ewe Mtume wa Allah, wa in salla wa sama, hata huyo ambaye anamuita mwenzake kwa jina la ujahilia, hata huyo ambaye anajiita yeye kwa mwito wa ujahilia, akiswali na kufunga anaenda motoni? Faqala, Mtume akasema, wa in salla wa sama, hata kama ataswali na kufunga, maadamu Ana itikadi ya kijahilia, huwa finnar, motoni. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, fad'u bid'wa Allah, waiteni watu kwa mwito wa Mwenyezi Mungu, alladhi, mwito ambao kwamba sammakumul muslimina almu'minin, Allah amewaita Waislamu waumini, ibadallah, enyi waja wa Allah. Kisha unaambiwa hili jina halifai kumuita mwenzako Burale, haifai kujinasibisha na ukabila na nasaba yako uliyokuwa nayo. Wewe unasema hapana, nitakufa ala millati, juu ya mila yangu. Vizuri. Wa idha mita, na unapokufa, tamutu mitatal jahiliya, unakufa kifo cha ujahilia. Hadithi hii imepokewa na Ibn Khuzaima kwa nambari 1895. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 552. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee amesema, iqtatala ghulamani, walipigana watoto wawili. Ghulamun min almuhajirin, mtoto wa kwanza anatokamana na muhajirin, watu wa Makka. Wa ghulamun min al-ansar, na mtoto wa pili anatokamana na watu wa Ansar, watu wa Madina. Fanada almuhajiru au almuhajirun ya lalmuhajirin, yule ambaye ni kijana anatokea Makka akawaita watu wa Makka, enyi watu wa Makka, njooni munisaidie, kijana wa Madina ananipiga huyu. Wanada al-ansariyu, na yule naye wa Madina naye akaita, ya lal ansar, enyi watu wa Madina, njooni munisaidie. Fakharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala, Mtume akatoka, rehma za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, akasema maneno haya, da'wa ahli aljahiliya, huo ni mwito na ulinganizi wa kikafiri na upotevu, kama ilivyo leo. Mborana anapokuwa anapigana na Mgare, yule Mborana anawaita Waborana wenzake, na yule Mgare naye anawaita Wagare wenzake, wanakuja wanapigana, kisa ni watoto wamepigana wadogo tu. Au leo mtu asiyekuwa jamii ya Kigare au Kiborana, mtoto wao kapigana na mtu ambaye sio wa Kiborana au Kigare, anaita wenzake, Waborana wenzangu, Wagare wenzangu, njooni, anatuonea huyu. Watu wanakutana wanapigana kwa mwito huu wa kijahilia. Haya mambo hayapo, haya mambo hayapo kwenye jamii zetu leo. Watu wanapigana kwa sababu ya ukabila. Haya mambo yamejaa, na hii yote ni kwa sababu gani? Kabila hili lajiona ni bora kuliko kabila nyingine. Mimi nakueleza, ukikasirika kasirika tu, ikiwezekana pasuka, lakini ndiyo dini inavyotaka. Inna Allaha la yastahi min alhaqi shay'a, Allah haoni haya kutokamana na haki chochote. Na mimi nitakupasha tu, nitakwambia. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2584. Waqala Abu Bakri ibn Ayyash fi bayani alamati muttaba'i sunna, na amesema mwanachuoni Abu Bakar mtoto wa Ayyash katika kubainisha na kuweka wazi alama ya yule ambaye mwenye kufuata sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema maneno haya: as-sunniyu, mtu mwenye kufata sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa alladhi, ni yule ambaye kwamba idha dhukiratil ahwau, yanapotajwa mambo ya matamanio, mambo ya kipuuzi, mambo ambayo hayana maana, mambo ya ukabila, mambo ya unasaba, lam yataassab li shay'in minha, hawezi Kujiingiza katika jambo hilo na chochote. Leo inasikitisha shekhe, unatoka hapo unakuta watu wamekaa wanazungumza kabila fulani, na wewe unakaa ni khamsu salawat, una bonge moja la sijida, unachangia mambo ya ukabila. Huu ni ukafiri tunaofanya. Ikhwata al-iman, maneno haya nenda kwenye kitabu Sharhu Usuli al-I'tiqad, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 72.